Na yule mtu ambaye alisaidia Yesu kubeba msalaba alikuwa anaitwa nani? Alisaidia Yesu kubeba msalaba.
Alikuwa anaitwa Joseph of Arimathea.
Joseph of Arimathea.
Naam.
Joseph of Arimathea ndiye alisaidia Yesu kubeba msalaba, si ndio?
Ndio.
What about Simon of Cyrene? Alifanyaje kwa Yesu?
Mhm.
Sijui.
Oh, ni yeye bana, ni Simon of Cyrene.
Sasa Simon of Cyrene ndiye alisaidia Yesu kubeba msalaba, si Joseph Arimathea, si ndio?
Naam.
Joseph Arimathea alifanyaje?
Huyo ndo aliye tafuta mahali pa kumzika Yesu.
Ndio. Unasema unaitwa nani?
Joseph.
Hivi Joseph, kuna kilo 50 za mawe na kuna kilo 50 za pamba. Ni gani rahisi kubeba kuliko nyingine?
Kilo 50 za pamba.
Kilo 50 za pamba na kilo 50 za mawe. Ukipatiwa hizi vitu mbili, ni gani unaona ni rahisi sana kubeba?
Kilo 50 za pamba.
Kwa hivyo nataka kumaanisha kilo 50 za pamba ni rahisi, ni simple kuliko kilo 50 za mawe.
Ndio.
Kilo 50 za pamba si nzito kama kilo 50 za mawe, si ndio?
Naam.
Tunamkumbuka John the Baptist.
Naam.
John the Baptist alikuwa ametumwa mji gani?
I think ni Israel.
I think John the Baptist ndiye alimezwa na samaki, si ndio?
Aizi, hapana bana.
Haya, huyu mwenye alimezwa na samaki anaitwaje?
Jona, huyo ni Jona bana.
Alikuwa ametumwa mji gani ule?
Alikuwa ametumwa
Hebu jaribu kukumbuka. John alikuwa ametumwa mji gani ndio amezwa na samaki? Dinking? Dinking. Anafikiria mtazamaji, usishangae pia wewe tutakuja kukuuliza, na kama unaona kama ana shida, hebu tupigie simu mara moja 0703 34575 hapa kwenye Sultan Kardesh Media uweze kutuelezea mara moja. Ehe. Umekumbuka ba mdogo?
Z.
Umeshindwa kabisa, alikuwa ametumwa mji gani?
Yaani alikuwa ametumwa
Eh? Anakumbuka, remembering. Ehe. Dinking? Alikuwa ametumwa mji gani? Hebu na ukikumbuka hivi alimezwa na samaki siku 7 hivi, si ndio?
Aha. Najua alikuwa ametumwa Nineve akaenda Tarshish.
Ndio. Ha, kweli. Wewe unakuanga nambari ya kwanza darasani pale, si ndio? Ah, fresh bwana. Unaambia watazamaji wa Sultan Kardesh Media aje kabla tujaonana tena siku nyingine.
Nawaambia washikilia hapo hapo, kisha walekiza video zako msee ni fiti sana.
Ndio.
Juu ai kuna chemsha bongo kali.
Ehe. Ah, thank you bro, tutapatana tena siku nyingine Mwenyezi Mungu akijalia. Kuwa na chamcha chema.
Fiti.
Safi.